Nataka tuwe kimya katika uwepo wa Mungu.
I want us to have a few seconds and we just come to ourselves as an individual.
Na nataka tuwe na muda mfupi tukaweze kujirejelea sisi wenyewe kibinafsi.
We are being delivered from disobedience and foolishness.
Tumekombolewa kutokana na kutotii na upumbavu
And even the lust and the pleasure of this world.
na pia tamaa za hii dunia.
We cannot go back there.
Hatuwezi kurudi pale tena.
But social media is taking us back.
Lakini mtandao wa kijamii unaturudisha nyuma.
Toxic relationship is taking us back there.
Uhusiano wa sumu unaturudisha pale.
Affecting our mind, our family, our body, our mind, and our spiritual being.
Inaathiri mawazo yetu na pia jamii zetu na pia maisha yetu ya kiroho.
It's a very dangerous relationship.
Ni uhusiano ambao ni hatari sana,
It's full of gossiping, hatred, division, and bad things that take place in the life of people.
ambayo inajaa masengenyo na pia kutengana na mambo mengi mabaya katika maisha ya watu.
Toxic relationship, it affects you emotionally, physically, and even mentally.
Mahusiano ya sumu inatuathiri mawazo yetu, hata na mioyo yetu, hata nafsi zetu.
That somebody was so committed, so loving, and when he or she has this relationship, that commitment and excitement, it just go away from you or from her.
Mtu ambaye alikuwa anajitolea sana, alikuwa na bidii sana, akihusiana na mtu ambaye ako na sumu, anawacha ile mambo alikuwa anafanya ambayo ilikuwa ya kumtumikia Mungu.
It has no respect to anybody. I want to pray for you wherever you are.
Ninataka kukuombea popote ulipo.
Regret is also a tormentor.
Na pia majuto pia ni ya kututesa.
It's a killer.
Inatuua.
It's a robber.
Na pia ni mwizi.
It's rob our faith, our hope, our peace, and our truth.
Inaiba imani yetu, inaiba hata ukweli wetu na pia amani yetu.
That when you are doing things by faith, you don't do things by faith any longer because you are being robbed.
Ya kwamba haufanyi mambo kwa imani tena kwa sababu umeibiwa.
Raise up your hand toward me, everybody.
Inua mikono mkinielekeza kila moja.
Precious and loving Father, in the name of Jesus,
Baba mpendwa na wa dhamana, katika jina la Yesu,
I've taught your people exactly what you told me.
nimewaambia watu wako kile ambacho uliniambia.
And I pray, Lord,
Na naomba Bwana,
by that kindness that you portray to us,
kwa sababu ya rehema ambayo ulituonyesha
and that love by saving us from the darkness of this world,
na ule upendo ulituonyesha ukatuokoa kutokana na giza ya ulimwengu huu,
I pray that that love will be impacted in our spirits.
ninaomba ya kwamba huo upendo utapachikwa katika nafsi zetu.
That any social media that take our time away, we are declaring today in the name of Jesus Christ, it is completely destroyed and completely paralyzed in the name of Jesus.
Huo mtandao wa kijamii ambao unachukua muda wetu wote, ninatangaza ya kwamba umeshindwa katika jina la Yesu.
It is confused and it's already conformed in Jesus' name.
Tayari imeshindwa katika jina la Yesu.
We refuse any program, any media that take our time away.
Tunakataa mtandao wote ama vipindi vyote vinavyochukua muda wetu,
That we don't serve God best.
ya kwamba hatumtumikii Mungu kwa njia iliyo bora zaidi.
I am declaring today in the name of Jesus Christ, it is completely paralyzed.
Ninatangaza katika jina la Yesu ya kwamba tayari imepoozwa.
I declare Any toxic relationship is confused and conformed right now in the name of Jesus.
Ninatangaza kwamba husiano zote za sumu zimeweza kushindwa katika jina la Yesu.
I declare today, we are not candidates of toxic relationship.
Ninatangaza leo ya kwamba sisi sio watahiniwa wa husiano za sumu.
I declare the anointing of the Holy Spirit of God in our life.
Ninatangaza upako wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu.
We continue to renew our mind.
Itaendelea kufanya mawazo yetu mapya.
We continue to be generated.
Itaendelea kufanyika upya katika maisha yetu.
That our mind will be captive to the mind of Christ.
Ya kwamba mawazo yetu yataweza kushikwa mateka na mawazo ya Kristo.
I declare any worry, any regret right now is confused and conformed.
Ninatangaza majuto yote imeshindwa katika jina la Yesu.
Any regret and worry that is taking our time,
Majuto yote na pia hata kufadhaika inayochukua muda wako.
robbing our faith, our hope, and the peace and the truth.
Inaiba imani yetu na pia tumaini yetu na ukweli wetu.
I bind it today in the name of Jesus.
Ninaweza kuifunga katika jina la Yesu.
I rebuke it today in the name of Jesus.
Ninaikemea katika jina la Yesu.
I declare it is paralyzed.
Ninatangaza imepoozwa.
I declare it is destroyed.
Ninatangaza imeharibiwa katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ, we are forgiven.
Tumesamehewa.
Lord, I pray for these people.
Baba, ninawaombea hawa watu wakitoka mahali hapa, ya kwamba watatoka wamechangamka,
As they come out of this place, they'll come excited. People who are not going back like foolish people.
watu ambao hawarudi nyuma kama watu wapumbavu,
People who are already being forgiven.
watu ambao tayari wamesamehewa,
That we can continue to serve you better.
ya kwamba tutaendelea kukutumikia kwa njia iliyo bora zaidi.
I pray from this prayer that all these lovely people, they are going to change.
Ninaomba haya maombi ya kwamba hawa watu ya kwamba watabadilika, ya kwamba watafurahia.
They are going to enjoy why you have called them to the kingdom.
Kwa nini umewaita kwenye ufalme?
That they can use their media effectively for the glory of your name.
Ili wakatumia mtandao katika njia ya kuinua jina lako.
They can refuse any toxic relationship.
Watakataa shirika zote za sumu.
They can only have men and women who can be able to earn them value.
Watakuwa tu na marafiki ambao watawaongeza dhamana
That Jehovah, we can be able to serve you better.
ya kwamba Jehova tutaweza kukutumikia.
Lord, I pray this prayer,
Baba, ninaomba haya maombi nikiwa nimenyenyekea mbele zako katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
humbling before you. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. And every believer say amen.
Na kila muumini aseme amina.
And big celebration for Jesus Christ.
Pigia Yesu Hallelujah, hallelujah.
Celebrate.
Ya juu na tuweze kushangilia.
Turn to a neighbor and tell my neighbor,
Geukia jirani umwambie
use your social media vizuri.
ukatumie mtandao wako wa kijamii katika njia inayofaa.
Mwambie tumia simu yako vizuri.
Tumia simu yako vizuri.
Mgeukie mwambie, be very careful
Uwe makini sana
with the toxic relationship.
na mahusiano ambayo ni ya sumu.
Itakuletea su?
Itakuletea sumu.
You are digging your grave.
Unachimba kaburi yako.
It's not your portion.
Hiyo sio sehemu yako.
Did you enjoy or endure?
Je, mumefurahia ama ni kuvumilia?
Whatever
Chocho.
is upon you.
Ni juu yako.